Good morning my people, mko aje? Mi siku zote nakuanga tu na overthink ama huwa nafikiria mbele na kwenyu, ama huwa nafikiria zile shida zenye mimi nimepitia, ama nafikiria zile shida zenye nimeona watu wakipitia. Tumempoteza Betty Bayo, rest in peace, our dear singer. Sasa mimi shida iko hapa. Betty Bayo amekuwa na blended family, ni familia wanaume wawili na watoto wa baba wawili. Sasa shida yangu inakujia hapa. Na that is why mimi wasipendi. Mimi wasipendi kuzaa na baba wawili ama sipendi kuolewa tena. Acha tu nijikalise tu nikae single mother milele. Sasa shida iko hapa. Betty Bayo amekuwa control ya kucontrol hawa wanaume wake na ana control watoto, okay? Sasa saa hii watoto wamebaki, watakuwa kwa mikono ya nani? Sasa hapa ndio shida itaanzia. Kila mtu anataka mtoto wake. Kila mtu anataka mtoto wake. Hiyo ni lazima. Sasa wataanza kupelekana makoti. Sasa itakuwaje? Hao watoto wenyewe watakuwa wana miti wapi? Watakuwa wana miti saa ngapi? Yaani sasa hii ndio mimi ile yenye sasa mimi nasema sipendi. Huyu mtoto atakaa kwingine, huyu akae kwingine. At least hii wakati mama ako hai, yeye ndiye alikuwa na control. Akae na watoto wake wote, wajuane tabia, wapendane wakiwa pamoja. Alafu sasa anawapea time wanaenda kusalimia papa yao, then wanarudi. Alafu sasa hii mwenye ataenda kubaki na wao ni nani? Kila mwanaume anataka mtoto wake. Itakuwaje watoto watakuwa na miti wapi? Watakuwa wana miti mara moja moja, vile hao watoto wa Kanyari wamekuwa wakimiti Kanyari. Hiyo ndio itakuwa. Another thing, tukikuja kwa mitandao, huyu mtoto mweupe wakati atakuja kukua mkubwa lazima atashtuka because watu wako serious as Sky and Dan, Sky and Dan, Sky and Dan, Sky and Dan. Yaani unafikiria like Sky and Dan ndio wamezaliwa na Betty Bayo. Huyu mwingine yeye hajazaliwa na Betty Bayo. Jamani. Anyway, ni hayo tu kwa sasa. Mimi siku zote nakuanga tu na overthink. Siku zote nakuanga na overthink. Mi tu nakuanga tu muoverthinker. Munitange hivi.